Ni role model kwangu, lakini nitoe heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Warioba, Sinde Warioba.
Okay.
Mimi ni bosi wangu huyu, ni bosi wangu, nimefanya kazi kwake kama waziri wa nchi kwake miaka 5. Nilifanya kazi kwa raha kwa sababu tulikuwa tunabishana alafu tunakubaliana au tunakubaliana, lakini tunakubaliana mwishoni. Lakini pia nitoe heshima kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara yetu. Yeye kama alivyosema alianza kama mbunge, mimi nilikuwa namwangalia kama ni kiongozi. Toka wakati niliona uongozi wake. Alituwakilisha sana kwenye maswali yote ya ukimwi ya kimataifa. Yeye ndiye alikuwa mwakilishi wangu pale, nilikuwa tunampeleka huko.
Asante. Hayatoshi, hayatoshi hayo.
Kwa hiyo uchaguzi, kelele zote za uchaguzi tunafanya sisi, lakini tunaachia wenyewe. Unaona maandalizi yote, tena sio Tanzania kote. Ukiona wanawake wana celebrate, wanashangilia uchaguzi, utafikiri wenyewe ndio utakuta hapo wamelala chini.
Eh. Eh?
Inakuwaje?
Eh.
Mkutano wangu na madiwani wanawake kule Mwanza, wa viongozi wa madiwani, tulisema wanaohangaika na uchaguzi, wanaojua na wanaokubalika kwa wananchi ni wanawake, lakini kuchukua fomu tatizo.
Niliondoka nipo hapa TGNP.
Na saa nyingine mnashawishika, unaambia bwana wewe acha tu, sisi tutakupa nafasi nyingine, na wewe unakubali. Kwa nini asiache yeye? Wanawake kweli kabisa tunaacha nafasi kwa kuto kujiamini tu. Kila kitu nacho wewe, wananchi unawajua wewe, kupita nyumba kwa nyumba unaweza wewe, sifa unazo, wala hata hiyo mambo ya kubaka na demokrasia huna, lakini unaachia. Kwa hiyo sisi tunasema serikali za mitaa ni hatua muhimu. Kina mama simameni, wala hamshindwi. Kwenye msiba mpo, kwenye harusi mpo, kwenye kufagia mitaa mmo. Sasa nani akunyime kura? Ninyi wenyewe hamjionyeshi. Sasa usipojionyesha atakupaje mtu kura? Jamani, acheni huu ubishi wetu usiokuwa na akili. Acheni, simameni, mtapita. Na mkianguka kuna tatizo gani? Mkianguka kwani yeye wa kwanza?
Hapana.
Unakwenda ukianguka unaanguka, na mara nyingi huanguki, lakini wewe unaogopa kivuli chako. Mimi naombeni wanawake, simameni, sisi wote tufurahi. Akina mama, dada yangu Anna Abdalla hapa, wamepigania maswali ya wanawake maisha yao mpaka tumechoka sasa na miguu inakataa. Na nyewe sasa nyewe mnabaki mnaogopa. Sasa mkiogopa nyinyi, taifa lenyewe si nyinyi jamani. Basi mimi ombi langu kubwa, simameni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, simameni mwakani udiwani, ubunge, viti maalumu kweli sibishi, lakini maalumu, kwa nini viite maalum kama vina maana hiyo?
Kweli.
Kwa nini viite maalum? Uchaguzi ni uchaguzi, kwa nini uwe maalum? Kwa sababu sisi wenyewe hatujajipeleka mbele. Tunawapigia debe watu hawa hawa, lakini kusimama wenyewe hatutaki. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naombeni hivi, naomba niwatakie heri. Asanteni sana kwa sherehe yetu kubwa ya miaka 14 ya kushangilia TGNP, lakini miaka 25 TGNP, miaka 25 ya Beijing. Mimi nilikuwa waziri, sikuenda Beijing kwa sababu nienda kugombea Njombe. Kwa hiyo nikagombea, nikarudi mbunge na walikuwa, lakini nafikiri mama Anna Abdalla aligombea kipindi hicho hicho. Tuliondoka, tulirudi wanawake 8, tukapita wote 8. Kwa hiyo naomba niwapongeze, asante sana.
Asante. Vigelegele. Asante sana.
Tuliobaki hai tuko hai na bado tuna deni la kufanya kazi mpaka pumzi yetu ya mwisho, tukiwatumikia wanawake wa Tanzania, wa Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo hongereni sana sana tena TGNP. Napenda pia katika miaka 25 TGNP imetoa mfano, huu mtandao umetoa mfano mzuri wa kufanya kazi kwa weledi, kutoka kwenye kujibanabana kwenye vimeza vya udasa siku hiyo. Leo tuko mahali ambapo hata wizara nyingine hazina mahali pazuri kama hivi. Msipojipongeza basi mtakuwa na lenu jambo, kwa sababu hii ni kazi ya mtandao. Hii ni kazi ya mtandao, nguvu ya wanawake, nguvu ya wanawake wanaoweza, nguvu ya wanawake wanaojiamini.
Ndugu zangu, juzi juzi tu hapa nilikuwa na tafakari, hivi mimi nimefanikiwa nini? Sitayataja yote, lakini kubwa nimefanikiwa kuwa hai. Sikutegemea miaka 25 ni mepesi hiyo, ukaishi na ukaendelea kuwepo na unadai.
Lakini kutokana na majukumu mengine sasa yuko kule Dodoma, na yeye kanituma nije nilete na kupitishe salamu zake kwenu nyinyi. Nimpongeze sana msemaji ambaye ametoka kusema, Mama Gertrude Mongela. Kwetu sisi kama Tanzania tunajivunia sana mama. Umeongea mengi makubwa na mazito, na mimi wala sitahitaji kuyayeyusha haya, kuyadilute yale ambayo umeyasema. Yale mliyofanya Beijing mwaka 95 ndio kielelezo kwa yale ambayo na sisi tunaendelea kuyafanya ndani ya nchi. Lakini niwapongeze sana TGNP kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika harakati hizi ya masuala ya jinsia ndani ya nchi. Na niwapongeze sana kwa tamasha hili ambalo na nyinyi mmeliorganize. Lakini hatutakuwa tumetenda haki bila kuwatambua waasisi wa haya mapambano ndani ya nchi yetu, kina Mama Mongela, kina Mama Anna Makinda, kina Mama Anna Abdalla kwa kazi kubwa na nyinyi mmeifanya. Lakini bila kusahau wabunge wenzetu na ambao nao wana mtandao wa wabunge wanawake wakiongozwa na Mama Margaret Sitta. Hongereni sana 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 kwa kazi hiyo kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Sisi kama nchi tuliridhia mikataba ya kimataifa na ya kikanda inayoweka misingi ya usawa wa binadamu, ikiwepo usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Tumeridhia tamko la Umoja wa Taifa la Haki za Binadamu la mwaka 48. Tumeridhia mkataba wa kimataifa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake mwaka 79. Tumeridhia mpango wa kazi wa Beijing wa mwaka 95. Lakini tumeridhia mikataba ya ziada Maputo, mkataba wa hiari wa jinsia na maendeleo ya kusini mwa Afrika, lakini vile vile kupitia dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Lakini kama nchi vile vile tumeiwekea na sisi wenyewe mifumo yetu, ikiwa ni pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 16-17 ambao unaisha 2021, lakini vile vile tuna sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia mwaka 2000 pamoja na mkakati wa taifa wa maendeleo wa jinsia mwaka 2005. Nikiri kwamba mipango hii ni ya muda mrefu, sasa hivi ni zaidi ya miaka 19. Nadhani ni muda mwafaka sasa kuifanyia mapitio ili tuangalie wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunataka kwenda kama taifa. Lakini sambamba na hilo, tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia, na siku zote nimeendelea kusema huu sasa ni ugonjwa mpya ambao umeingia ndani ya nchi yetu. Na mimi niombe sana wote tuungane kwa pamoja kuyakemea sana matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa takwimu ambazo tunazo katika mwaka 2017 kuanzia Januari mpaka Disemba tulikuwa na matukio 41,000 ya ukatili wa kijinsia. Sasa ingekuwa ni matukio ya ujambazi, naamini kwamba nchi ingekuwa imesimama. Lakini kwa sababu hatujalipa kipaumbele na uzito na ustahili, tunaona haya matukio bado yanaendelea. Na tunapoongelea ukatili wa kijinsia, tunaongelea ukatili wa kimwili, kumpiga mtu, kumpiga mwenzake, tunaongelea ukatili wa kingono na tunaongelea masuala ya ukatili wa kisaikolojia. Sisi kama serikali tushaliona hilo, tumeandaa mpango mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, na ndani ya mkakati huu tumeweka afua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi mbalimbali, huduma za mkono kwa mkono kwa maana one stop center. Tumeanzisha madawati ya jinsia ndani ya jeshi la polisi, na pamoja na hayo tumeendelea kutoa elimu mbalimbali kwa jamii kuhakikisha kwamba hili jambo nalo tunapambana nalo. Na mimi niendelee kuwaomba wote tuliokuwepo hapa, jambo hili linatutia doa kama taifa. Hatuwezi kuendelea katika usawa wa kijinsia endapo bado tuna matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yanaendelea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba wote tuungane kwa pamoja Katika kuhakikisha kwamba huu mkakati tunautekeleza kikamilifu, ili sasa tunapoelekea katika masuala ya usawa wa kijinsia ndani ya taifa letu, haya mambo madogo madogo ambayo sisi tunaona kwamba hayatujengi na hayatupi taswira nzuri kama taifa, nayo tunayatokomeza.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronix.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.